Karibu tena katika makala nyingine ya teknolojia, na hii ni Sukatechtz, na leo nakwenda kukufahamisha kuhusiana na projection ya sekta ya usafiri kufikia mwaka 2050. Maendeleo makubwa katika sekta ya usafiri ambayo yanatarajiwa kufikia ifikapo mwaka 2050. Ni kuanzia mwaka 2020 mpaka mwaka 2050, jinsi gani makampuni mbalimbali yameweza kujikita katika kuimarisha sekta ya usafiri wa anga. Kabla tujaendelea, ni kusihi kama bado hujasubscribe, make sure kwamba unagusa alama ya kusubscribe, lakini pia usahau kugusa alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kuona video zetu pale ambapo tunapoziposti. Teknolojia imekuwa ni kitu ambacho ni cha muhimu sana katika maendeleo ya karne ya 21. Na leo hii hauwezi ukazungumzia maendeleo ya aina yoyote bila kuweza kuzungumzia teknolojia. Mchango wa teknolojia ni mkubwa sana katika maendeleo ya sekta mbalimbali ikiwemo maendeleo ya sekta ya usafiri. Na leo nakwenda kukufahamisha kuhusiana na jinsi gani ambavyo teknolojia imeweza kubadilisha sekta ya usafiri. Na hii hapa ambayo nakwenda kuelezea ni kuhusiana na projection ya sekta ya usafiri kuanzia mwaka 2020 mpaka mwaka 2050. Hapa katikati kuna mambo mengi sana yatafanyika, na baadhi ya mambo ambayo yanatarajiwa kufanyika mengine yalishaanza kufanyika au yalishaanza kufanywa na baadhi ya makampuni mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuimarisha sekta ya usafiri kufikia mwaka 2050. Moja kwa moja tuende tukaangalie. Sio
Kufikia mwaka 2050 kutakuwepo na supersonic jet kama Boom Supersonic, Virgin Galactic na baadhi ya makampuni mengine yanapanga kurejesha usafiri huu kufikia mwaka 2030. Jeti hizi zitakuwa na uwezo wa kusafiri kilomita 1500 hadi 3500 kwa saa. Hizi ni jeti ambazo zitakuwa na spidi mara 4 zaidi ya ndege za kawaida. Kwa hivi sasa kampuni ya Hermeus inatengeneza jeti inayoitwa Mach 5 Hypersonic Passenger Aircraft. Hii inatarajiwa kukamilika kufikia mwaka 2029. Jeti hii itakavyokamilika itakuwa na uwezo wa kufanya safari zake kutoka New York, Marekani hadi Paris, Ufaransa kwa kutumia dakika 90 peke yake. Kutokana na kampeni za utunzaji wa mazingira na kufanya dunia ya kijani, kampeni hii imepelekea baadhi ya makampuni ya ndege kuanza kutengeneza ndege ambazo zinatumia umeme. Moja ya kampuni hizi ni kampuni ya EasyJet kutoka huko nchini Uingereza, ambapo wametengeneza ndege inayojulikana kwa jina la EasyJet na inatarajia kuanza kufanya safari zake kufikia mwaka 2030. Kwa safari za masafa marefu kupitia anga, kwa mfano kutoka bara moja kwenda bara nyingine, baadhi ya makampuni yameanza kutengeneza ndege ambazo zinatumia hydrogen ili kuweza kumudu usafiri huu wa masafa marefu. Kwa mfano, kampuni kama Airbus itaanza kutumia ndege zake za hydrogen kufikia mwaka 2035. Lakini pia kutakuwa na airship ambazo zitakuwa zikitumika kwa ajili ya kusafirishia mizigo, lakini pia zitakuwa zikitumika kama sehemu ya kufanyia starehe au burudani mbalimbali wanapokuwa angani.